Maelfu wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta walifika Othaya kujumuika na Rais mstaafu Mwai Kibaki kwenye ibada ya kumpungia mkono wa buriani aliyekuwa mama wa taifa Lucy Muthoni Kibaki aliyeaga dunia Aprili mwaka huu jijini London, Uingereza, alikokuwa akipokea matibabu. Wanasiasa wanaohudumu na waliohudumu enzi za nyuma na wageni kutoka matabaka mbalimbali walifika kujumuika na jamaa na marafiki pamoja na wakazi wa Othaya kumpumzisha mwenda zake Mama Lucy. Pamoja na waliofika mazikoni ni aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa heshima na taadhima ya kuwa mama wa taifa, wanajeshi walilibeba jeneza la mwenda zake Mama Lucy hadi ndani ya hema katika shule ya Othaya Approved ilikoandaliwa ibada ya wafu. Askofu mkuu wa Dayosisi Katoliki ya Nyeri Peter Kairu aliongoza misa hiyo maalum.
Tuombee Lucy ili Mwenyezi Mungu asafishe roho yake na ampe raha ya milele mbinguni.
Wageni takribani 20,000 walitarajiwa kufika uwanjani humo. Waliozungumza walimtaja Mama Lucy kuwa mkarimu na mkakamavu, hasa katika kutetea familia yake na wanyonge.
Baba yetu uliye mbinguni.
Msafara wa kusafirisha mwili wa Mama Lucy ulifika Othaya ukitokea Nairobi ulipoondolewa chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee saa 1:30. Ulitangulizwa nyumbani kwake mtaani Muthaiga hapa jijini Nairobi kabla ya kufululiza kwa safari ya mapumziko yake ya mwisho kupitia barabara kuu hadi Othaya. Baadaye Mama Lucy alizikwa nyumbani kwake Othaya. Eunice Omolo, QTV.